Na Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba nikukaribishe katika mafundisho ya vijana yanayohusiana na vijana, urafiki, uchumba hadi ndoa. Naomba unapofuatilia video hii basi usisahau kusubscribe, lakini pia hata kule kushare na watu wengine ili na watu wengine waweze kufaidika. Na mada iliyopita ilikuwa inazungumza juu ya hasara za kuvunjika urafiki. Hasara za kuvunjika urafiki ni ndogo kuliko hasara za kuvunjika uchumba hadi ndoa. Na leo hii ninakuletea mada lakini pia kuna mada ambayo nimeifundisha inayozungumza habari ya ulishawahi kutendwa au kuumizwa. Ulishawahi kutendwa au kuumizwa? Na leo nakuletea mada inayosema usipende kutangaza mahusiano yako kwa marafiki. Usipende kutangaza urafiki wako au uchumba wako kwa marafiki. Naomba nikushauri kwamba wewe ambaye unajiandaa kuingia kwenye mahusiano ya urafiki, uchumba hadi ndoa, lakini unajiandaa au upo tayari kwenye mahusiano umeshayaanza, hakuna kitu chenye furaha ukishakipata, yani ukafika mahali ukaona kwamba hiki kina furaha kubwa kwenye moyo wako, kama vile unaposikia kwamba mtu ana msichana, mtu ana mvulana, ana mchumba. Sasa mara nyingi wengi huwa wanapenda sana, yani kuona kwamba kutangaza kwa mtu mwingine kwa marafiki zao ni kama ufahari. Ukisha kuwa kwenye mahusiano, uko kwenye urafiki, uko kwenye uchumba, usipende kutangaza tangaza ovyo, kuambia kila rafiki, kila mtu namwambia, hey, unaona, unajua mimi siku hizi siku hizi na mchumba bwana, siku hizi na mchumba na rafiki yangu siku hizi. Yaani msichana unafika mahali unasema yani unawaambia marafiki zako, wasichana wenzako kwamba kwa kweli sasa hivi nimepata bonge la mvulana, nimepata handsome. Na wenzako nao wanataka huyo huyo. Usipende kuambia kila mtu. Ukishampata wewe, zungumza na Mungu. Zungumza na Mungu wako. Lakini usipende kutambatamba. Ukianza kuwa na hiyo tabia ya kutangaza tangaza, yaani kuna hatari kwamba mtu anaweza akakuzunguka. Kwa hiyo jifunze sana kuto kutangaza kwa marafiki. Wewe zungumza na Mungu. Na wewe mvulana hivyo hivyo, usipende kutangaza. Mimi nimeshapata mchumba na mchumba sasa hivi. Tangaza ukiona kwamba kwa kweli sasa hivi muda umeshafika na mmeshafika mbali, umeshafika mbali, ndio ndoa imeshaanza kutangazwa na vitu kama hivyo. Unaweza kuwajulisha watu wengine. Si lazima kila mtu ajue kwamba wewe una mahusiano, kwamba wewe una uchumba, kwamba wewe una rafiki, kwamba wewe una mchumba. Si wote, si lazima, si lazima sana. Utakapoona, lakini si lazima. Mimi kama mchungaji nakushauri si lazima, kwa sababu na mimi nimetokea huko. Kwa hiyo sio lazima. Kuna wengi wamelizwa na wengi wamelia kwa ajili ya kutangaza tangaza ovyo. Jifunze kutokutangaza ukishakuwa na mchumba. Jifunze kutokutangaza kwa watu kama ukishakuwa na rafiki. Waambie wale wa ndani kabisa au rafiki yako kabisa. Wakati mwingine wengine wamefika mahali wameumizana. Rafiki yako kabisa kabisa, yani pika pakua. Lakini imefika mahali mtu kakuumiza vile vile. Kwa hiyo naomba mimi nikushauri kwamba usipende kutangaza mahusiano yako, urafiki wako na uchumba wako. Wewe simama na Mungu wako. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee.
Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya binti yule, asante kwa ajili ya kijana yule ambao Mungu amesikiliza mafundisho haya. Mungu yakawasaidie katika maisha yao yote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana.